Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama tawala cha APL nchini Nigeria, Bola Tinubu ameibuka mshindi baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza mshindi kufuatia uchaguzi mkuu wa Jumamosi. Tume ya uchaguzi INEC imemtangaza Bola Tinubu, mgombea wa chama tawala cha Nigeria APC, kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais uliofanyika Jumamosi. Tinubu aliwashinda wagombea wengine 17 walioshiriki uchaguzi huo. Tinubu amepata jumla ya kura 8,794,726, idadi kubwa zaidi ya wagombea wote, hivyo kukidhi matakwa ya kwanza ya kikatiba ya kutangazwa mshindi. Pia alipata zaidi ya asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika majimbo 30, zaidi ya majimbo 24 yanayohitajika kikatiba. Mwenyekiti wa INEC Mahmood Yakubu, ambaye ametangaza matokeo ya mwisho mapema leo Jumatano mjini Abuja, amesema Atiku Abubakari wa PDP alishika nafasi ya pili katika uchaguzi huo. Atiku amepata jumla ya kura 6,984,520 katika uchaguzi huo, huko Peter Obi wa chama cha Leba akiibuka watatu katika uchaguzi huo kwa jumla ya kura 101,533, huku Rabiu Kwankwaso wa NNPP akiibuka wanne kwa kura 1,496,687. Yakubu amesema cheti cha rais na makamu wa rais kitatolewa leo Jumatano katika kituo cha kitaifa cha ukusanyaji wa kura. Wagombea wanne pekee ndio walioshinda uchaguzi wa urais angalau jimbo moja. Hata hivyo, kushinda majimbo mengine ni sharti kwa wagombea kutangazwa mshindi wa uchaguzi.